Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Shangilie Bwana Yesu. Siku ya jana tulikuwa sura ya 22 mstari wa 7, na neno lenyewe ni kuhusiana na madeni. Somo la madeni au mikopo ni somo ambalo nimepewa ili kwamba Mungu anatuasa au anatukumbusha kuhusiana na madeni, mikopo ambayo tunaisikia inaendelea katika nchi yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni roho ya ufilisi, ni roho ya kuangusha, roho ya kurudisha nyuma. Kukopa hakutokani na uhitaji wa mtu, bali ni roho kamili inayomvaa mtu ili kumfilisi, kumwangusha, kumrudisha nyuma. Na mfano wa roho hii inatenda kazi sana kwa watu ambao wana tamaa, wasioweza kulijua neno la Mungu. Mara nyingi huwa wanadhani kwamba wanapokopwa wanasaidiwa, na wengi shetani amewafuta fahamu kusema ukikopa utafanikiwa. Lakini tangu kuumbwa misingi ya dunia hakuna mtu alifanikiwa kwa kukopa, kwa sababu mkopo ni roho ya kuangusha. Katika Biblia tunaona maeneo mengi sana Mungu alikuwa akiwaasa wana wa Israeli wajitambue kwamba wao ni vichwa na hawapasi kukopa, ila wanaweza kuwakopesha wengine. Na hizo kupitia Musa anawaambia wana wa Israeli, mtu akija kwako kukopa mpe, lakini wewe usiende kwa mataifa kukopa, kwa sababu Mungu alijua yeye yu ndani yao na yeye si mtumwa, ni Bwana. Na yeyote aliyempokea Yesu ni Bwana, sio mtumwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo wao kuja kukopa kwetu ni sawasawa, kwa sababu wanakuja kwa Bwana wao, ila sisi kwenda kukopa kwao ni fedhea, kwa sababu tunamtukana Bwana wetu. Hii roho ambayo imeinuka kwa Samia, tangu Samia anaanza kukopa,
Amen.
mwenye upendo na wewe hakukopi. Mwenye upendo na wewe hakutangazii mkopo. Yesu ndio mwenye upendo, tunaweza tukajifunza kwake. Anasema yeye aonaye kiu na aje kwangu anywe. Yeye aonaye njaa aje kwangu anunue bure. Ishara kubwa ya upendo ni kutoa, sio kukopesha. Kwa nini tunatafutwa tukope? Tunatafutwa tukope, ndugu zangu, ili baraka zetu ziende kwao wanaotukopesha, kwa sababu ndivyo neno la Mungu linavyosema. Unapokopa tu baraka zako zinaenda kwa anayekukopesha na unakuwa mtumwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kanisa linahimizwa kufanya kazi kwa bidii, kujituma, kuwa na kitu cha kuingiza fedha, na tufute kabisa fikra kwamba kuna maisha ya mkopo yanayoweza kukusaidia. Na kama upo humu uliyekopa, leo nitakuombea roho hiyo ikuachie. Hiyo ni roho. Wako watu wana mshahara mkubwa serikalini, mishahara yao inaishia kwenye mikopo.
Hajapata mshahara amekopa, akipata mshahara analipa tena kwa riba, anakopa tena analipa, anakopa tena analipa. Kazi yake yeye ni kukopa, kwa sababu si kwamba anakopa kwa kuwa ni mhitaji, anakopa kwa kuwa ni roho imemkamata ya kufilisi, ya kuangusha, ya kurudisha nyuma. Na hii roho katika kuiacha sio maneno, lazima itokee nguvu ya Mungu katika maneno nayokuhubiri, inaweza kupenya ndani ya vilindi vya moyo wako, iing'oe hiyo roho, si vinginevyo. Mtu yeyote aliyezoea kukopa, ndugu zangu, ana uwezo wa kuacha hela yake ndani akaja kukopa kwako. Anaweza kuacha hela zake ndani akaenda kukopa benki, kwa sababu ile ni roho. Sio kwamba uhitaji ndio unaopelekea mtu akope. Uhitaji unapelekea mtu aombe. Sema aombe, sema akope. Ni vitu viwili nini? Mhitaji anaomba, mtumwa anakopa. Kwa mikopo ni roho ya utumwa, kwa sababu hakuna mahali katika Biblia ilimwacha mtu salama, na hata nje ya Biblia wote wanaokopa tunawaona mahangaiko yao si ya kawaida. Na mtu yeyote akikudanganya akakwambia yeye amekopa kausha damu, sijui amekopa sijui kwenye mikoba, sijui amekopa popote alipokopa, sijui mikopo ya Samia, ya Libaraisi, akakwambia amefanikiwa kwa mkopo huyu, nataka nikwambie huyu ni chambo ili wewe uvutwe, ni mwenzao, ni wakala wa shetani. Anaweza akafanikiwa kwa sababu ni roho moja. Ili wewe uvutike na yale mafanikio, useme mbona yule amekopa na amejenga, mbona yule amekopa na amerudisha mkopo na sasa ana magari. Uingie na wewe ukidhani utafanikiwa, lakini yule amekuwa chambo kwako, ili ukiingia wewe uwe mtumwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Shauku kubwa ya shetani duniani ni kuwa Bwana. Sema kuwa Bwana ndio shauku. Shetani anajitahidi kwa vyovyote vile awe Bwana, atawale kwa kila mbinu, atawale. Aliponyang'anywa utawala, anajipanga tena kwa hila, anakuja kwa sura nzuri, anakuja kwa sura tamu, sura ya msaada, sura ya upendo, ili aje tena atawale. Sasa kuitawala dunia ataweza, ila kumtawala Bwana wa Mungu labda asiye na masikio, huyo atatawala, ila mwenye masikio hawezi kutawaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naomba turudie kujikumbusha kwa mara ya mwisho. Angalia mstari wa 7. 1, 2, 3. Tajiri humtawala maskini, naye akopaye ni mtumwa wake akopeshaye. Ndiyo. Utajiri huu ambao unazungumzwa sio wingi wa fedha, ni ukombozi. Kwamba mtu aliyekombolewa atamtawala asiyekombolewa. Mtu aliye huru atamtawala ambaye hayupo huru. Utajiri ni uhuru. Mtu akiwa huru, huyo ni tajiri. Mtu akikombolewa kutoka kwenye laana, dhambi na balaa na mikosi, huyo ni tajiri. Mtu akikombolewa na roho hii ya madeni, huyo ni tajiri, naye atamtawala maskini. Kumbe roho ya madeni ni roho ya umaskini. Ikikuvaa, maisha yako yote yanaharibika.
Unakuwa mtumwa, unalala na presha, unaamka na presha. Sasa nitakwambia kwa nini leo kuna mikopo ya aina nyingi na wanapanga mpaka frame ili wakukope wewe. Wananunua na meza mpya, na wengine wananunua hadi kompyuta ili wakukope wewe, na wengine wanasema riba nafuu. Wanakujua kweli? Nitawaambieni, hii ni roho ambayo imekuja rasmi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ajili ya kupofusha fikra, watu waache ile neema yao ya asili, baraka zao za asili, waingie kwenye mifumo ya umaskini, tegemezi, wawe tegemezi, wawe watumwa. Maana shetani amejua ndani ya wana wa Mungu, mikono ya mwana wa Mungu si mikono ya kawaida, kila anachokigusa kinafanikiwa. Kwa hiyo shetani anataka baraka yako, na ndiyo maana kwa njia yoyote hawezi kukupata ila kwa kukukopa. Maana unajisajili rasmi kwamba kuanzia leo mimi ni mtumwa wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unanielewa? Sasa mchungaji, sisi tuliokuwa na hali ngumu tufanyeje? Fanya kazi. Sina mtaji, omba. Na kama utakopa, kopa kwa ndugu yako aliyeokoka. Hii mikopo yote unayosikia katika nchi, hakuna hata mkopo mmoja salama. Na hata wao wanasigana, ule ndo mbaya, huu wangu mzuri, ule mbaya, na mkuu wa nchi amesema naye ana mkopo mzuri. Hakuna mkopo mzuri. Mikopo yote itakutia utumwani. Mikopo yote kwa nyuma ina sura ya shetani mwenye meno kwa ajili ya kukuangamiza wewe. Kwa baada ya miaka kadhaa dunia itakamatwa kabisa, macho ya rohoni yatakufa, masikio yatakufa, baraka za kawaida zitakufa, utakuwa unaendeshwa, utakuwa mtumwa. Ukifanya cha kwako kitakuwa kiendi, maana baraka umeuza. Hii ni mfano wa mikopo hata kwenye Biblia imo. Unaona hapo mapacha wanakopana, naomba ni nakuuzia, nakukopa, wewe utanipa hiki. Ukishasikia sura hiyo kwamba nakupa, lakini wewe nawe unipe hiki, hiyo sura ikimbie. Na ndio maana Mungu anakataa riba, kwa sababu riba ina sura ya shetani, haina sura ya upendo. Nakupa lakini na wewe, huyo unayempa ni mhitaji, unataka kitu kwa mhitaji. Jamani, hivi mtu ana damu imebaki 3%, unataka uchukue chupa zima humo, ataishi huyu? Naomba uniongezee damu na kuongeza, lakini na wewe uniongeze damu. Inawezekana wapendwa? Sasa kwa nini unakopwa hela ili uje uzidishe hela katika kulipa? Sisi tumezoea ndugu zangu, unaenda kwa ndugu yako unaomba 10,000 anakupa. Kesho unaambia 10,000 yako hii, asante. Hizi habari za 11,000 zinatoka wapi? Kama umenipenda, habari ya riba inatoka wapi? Sasa ndugu zangu, Mungu hata kama mpo wachache ni wengi, kwa sababu kila mmoja na ndugu watatu watatu, ndugu wanne wanne, ndugu kumi kumi, ndugu ndugu ndugu. Sisi tukisambaza habari hii, kuna watu watasikia, na hawa wanaosikia waambie wazi, mikopo inayoendelea katika serikali hii ni mikopo ya mpinga Kristo, na lengo lake ni kuondoa uhalali wa wewe kujitegemea, uwe mtumwa. Asiposikia mwache, lakini hakuna mkopo salama. Mimi nazungumza kama mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sina huruka ya maneno, nimezungumza hapa kuanzia wiki jana, mimi nasimama madhabahuni. Kwa kama ingekuwa ni wingi wa maneno ingekuwa imeisha. Mimi Jumapili nimesimama mwenyewe hapa. Nitafakari. Nilikuwa nahubiri hapa habari za masindano sindano. Unajua wamepata mkombozi ni kukopa usiku na mchana, hawana akili nyingine iliyobakia kichwani. Wanawaza kukopa Kukopa, kukopa, usikope ndugu yangu, maana ukikopa baraka zako ziko mkononi. Unachukuliwa baraka katika ulimwengu wa roho. Siku utakapoenda kujaribu cha kwako hakiendi. Siku hata ukilima ukapata milioni itasambaratika, inarudi kwa waliokukopa. Siku mpaka uende ukakope tena, baraka zako mwenyewe hazitakaa. Kama ulikuwa una uwezo wa kuwa na 10,000 ukauza tu maandazi ikapanda ikawa 20, ukauza uza ikapanda ikawa 50, haitatokea tena milele. Wewe kufanya kitu chako kisicho na mkopo kikazaa, haitatokea. Ni sawasawa na ardhi iliyopigwa madawa ikafa nutrienti zake. Utakapokuja kupanda bila madawa, haioteshi tena mpaka urudi kwenye madawa. Kwa hiyo hii mikopo ni roho. Jiuzie vyako, maana baraka zako ziko mkononi. Acha kuuza baraka kwa mashetani. Unanielewa? Unanisikia? Siku wewe umewahi kukopa, siku nenda kaseme na mimi nimepata kahela kangu siko na mkopo, kaweke kwenye biashara, hautakaa hata miezi 6 ukiwa na hiyo hela inaondoka shi. Inaenda wapi? Kwa bwana zako uliofanya agano nao, kwamba watafanya nini? Watakutawala, kwamba wewe ni mtumwa wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mimi siko hapa kusema nani anakopa, siko hapa kusema nani anakukopesha. Hao wote hawana hatia. Niko hapa kukwambia hawa watu ambao wanakuletea mikopo, nyuma yao kuna Bwana ambaye huyo Bwana ndiye anayetaka kukutawala wewe. Shida sio Samia, wala sio Kausha Damu, wala sio hawa. Sina mikopo mingine mnaijua nyie, tajeni. Mkopo mwingine wa simu na mwingine, na hiyo mvua haitanyesha ardhi yake tu, atarudi mikono mitupu. Au atatumia gharama kubwa za madawa kiasi kwamba akiuza, akipiga hesabu ya kilimo na hesabu ya mavuno, inawezekana kabaki na hasara au akarudisha hela yake. Nasema haya kwa sababu gani? Inawezekana unasema hauelewi kwa sababu wewe ni mtu wa mwilini sana. Tapanya alafu zinazidi, na kuna mtu anabana alafu anapungukiwa. Mithali 11:24. Kuna fumbo hapo, mimi nimetafakari kwa sababu Mungu hapa au ile hekima au Sulemani
Mithali 11:24.
Kuna mtu ndiye anayekutunza wewe.
Kuna mtu atawanyaye.
Kwa mifereji ya baraka zinazokuja kwako ndiyo inayoenda kwake. Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Nimerudia sana ile andiko ili upate akili. Akopaye ni mtumwa wa akopeshaye. Kama wewe una mtumwa nyumbani, baraka zake zitapita kwako, alafu wewe utaangalia cha kumlipa. Mfano unamwekea dukani, duka itauza sana kwa sababu yeye ana nyota hiyo ya biashara, lakini zile hela zote ukija unazikusanya wewe, alafu wewe unaangalia umlipe nini. Hivi unanielewa? Kwa sababu gani? Wakati zile baraka ni zake, na kwa asili ni kwamba neema yake ndio imeleta wateja wale, ni kwa sababu umefanya agano naye kwamba yeye ni mtumwa wako. Kwa hiyo baraka zote Mungu anazombariki zitakuja kwako, na ndio maana Yusufu aligombaniwa, walikuwa hakuna nyumba aliingia wakatamani aondoke, kwa kuwa Yusufu ndiye aliyekuwa mwenye baraka. Kwa alipokuwa akikaa kwa Potifa, Potifa alibarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipokuwa kwa Yakobo, Yakobo akabarikiwa. Na ndio maana Yakobo alilia sana walipomwambia kwamba Yusufu amekufa. Alilia kwa nini? Alijua njaa inatupata, mateso yanaanza kutupata. Huyu ndiye aliyekuwa anatuletea neema, baraka na riziki, na walivyomnunua. Biblia inasema wana wa Yakobo baada ya miaka michache baadaye wakaenda Misri kwenda kuomba omba chakula. Kwa nini? Wamemuuza mwenye vyakula, wamempeleka Misri. Misri ikabarikiwa.
Unaweza kuona jinsi baraka inavyotembea na mtu. Baraka inatembea na mtu, ndugu yangu. Usikubali kuwa mtumwa wa kukopa. Utakuwa unauza baraka zako kwa wahuni. Pambana na hali yako. Mungu wetu ni mtajiri, atakutajirisha tu. Uza kinachouzika. Kataa kabisa mikopo. Sio mpango wa Mungu wewe ukope. Hata kama huna mia, msome vizuri sana. Anatufundisha pale Esau. Hata kama una njaa ya kufa, usikubali kuuza thamani yako ya mikono. Mungu alivyokuumba ni tofauti na yule, ni tofauti na yule. Una neema ya ajabu na ya tofauti. Usikubali kuuza neema yako ukajitia utumwani kwa sababu ya mtu anayetaka kukupa mkate wa siku moja. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Yesu ni Bwana. Amen. Haleluya. Amen. Kuna mtu mnanielewa?
Amen.
Walipokuwa wanavuka bahari ya Shamu, wana wa Israeli walimlilia Mungu aoneshe vimbwembwe vyake, aoneshe mamlaka yake, aoneshe ishara zake kutoka mbinguni. Mungu alikataa. Akwambia ishara na maajabu viko mikononi mwenu. Tumieni mlivyo navyo mikononi kufanya ishara. Biblia inasema hivi, Musa alikuwa ana fimbo aliyopewa na Mungu kwamba aende kuonesha miujiza kwa Farao ili Farao apate kuwaachia watu wa Mungu. Na alipofika kwa Farao, ile fimbo ilifanya miujiza 10 ya ajabu. Tunakubaliana? Sasa anamwambia Mungu, anamwambia Musa, umesahau kwamba mkononi mwako una fimbo ya maajabu. Unafikiri ni maajabu kwa ajili tu ya Misri? Haya ni maajabu maishani mwako mote. Wewe una baraka umepewa na Mungu. Maisha yako yote yatakuwa maisha ya maajabu kwa sababu ya hiyo baraka uliyopewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio Misri tu. Wewe fanya vile vile nilivyokutuma. Musa akachukua ile fimbo. Akasema kule kwa Farao nilikuwa nikiitupa chini inakuwa nyoka. Nikiishika mkia inakuwa fimbo. Hebu na hapa nifanye hivi. Akachukua ile fimbo, akaitupa majini. Maji yakagawanyika kwa sababu alikuwa ana fimbo ya miujiza. Ile fimbo iko wapi leo? Ile fimbo iko kwa kuhani leo. Na wewe ni kuhani. Ile fimbo iko kwa mfalme leo. Na wewe ni mfalme. Ile fimbo iko kwako leo, mwana wa Mungu uliokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Una uwezo mkubwa sana uliopewa na Mungu, lakini kwa sababu shetani amekuonea, umefungwa akili, na ndiyo sababu unadhani kusoma kutakuongezea fedha, sijui kufanya kitu gani, sijui kuwa nani, kuwa mrefu, sijui kuwa... Nataka niwaambie ni baraka iliyoko ndani ya mtu ni kubwa kuliko usomi. Unanielewa? Hujawahi kuona kajitu kafupi tu nini, afu tena nikakilema kanaolewa? Hujawahi kuona jitu refu lina makalio makubwa linajiuza? Hujaona? Hujaona? Kama shida ingekuwa muonekano wa watu, kuna wengine tusingeoa, si ndio? Nina nini hata nioe? Nina nyoka? Nina gari? Nina tembo kali? Mimi nikamemeo. Wewe kipindi unafinyanga, Mungu alisema huyu nimpe, nimpe. Na ile uliyopewa unayo wewe tu. Ili asiwepo mwamba duniani. Maana hata huyo rais na urais wake wote asipolindwa anapigwa. Asipolindwa wanapiga. Kuna aliyepewa nguvu, kuna aliyepewa maarifa, kuna aliyepewa hiki. Kila mtu amepewa, na ukimdharau kuna saa utapigwa. Inabidi tujifunze kuheshimiana, ndio maana Mungu akampa huyu. Sasa wewe unajua wewe umepewa nini? Usiuze thamani yako. Mche Mungu, tenda kazi kwa mikono yako, kataa kukopa.
Maana kukopa kunafanya utawaliwe, na ukitawaliwa na kile Mungu alichoweka ndani kinatawaliwa. Mnanielewa?
Amen.
Kinafanya nini?
Tawaliwa.
Kama unataka kujua kwamba kinatawaliwa, hebu fuatilia maisha ya Yusufu. Alipofika kwa Potifa, alibarikiwa Yusufu Potifa? Eh? Biblia inasema Mungu akateka akashusha malaika usiku wa manane na kumwambia Yusufu, toka peleke mtoto Misri. Yule mtoto ndiye aliyekuwa analindwa, yule mtoto ndiye aliyekuwa amebeba nguvu. Maagizo yalishuka kwa sababu ya mtoto, kwa sababu ya Yusufu. Sasa Yusufu alipona kwa sababu amebeba mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi walichinjwa? Biblia inasema watoto wote chini ya umri wa miaka 2 walichinjwa. Kwa wale hawakuzaliwa, alizaliwa Yesu tu. Thamani ya ulichobeba itakulinda. Ulichobeba kitakulinda. Usiuze ulichobeba kwa sababu ya njaa ya kitambo, kwa jina la Yesu. Shetani, toka, waachie watu wa Mungu hawa. Toka, achia mikono yao. Toka kwa moto. Achia mikono yao. Ni utumwa wa ajabu sana. Alafu unaona ni raha tu. Ni raha wapi wakati wenye mahesabu, wenye macho ya rohoni wanaona unavyohangaika, unavyoumia, unavyoteswa. Ulichobeba. Kuna mtu amebeba leo neema, unaiuzaje? Neema yako ndio kibali. Mungu alivyokuumba ni tofauti. Inaweza kule kuongea sana ndio kibali chako. Ule ukimya ndio kibali chako. Hivyo unaona mimi sina shepu, mimi kembamba, mimi ndio kibali chako. Kamchukuage mtu minene umwambie. Hao mashetani wako hivi. Wanataka ujidharau, ujione hustahili, alafu uone yule ndiye anayestahili. Uache chako, ufuate chake ili uwe mtumwa wake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wale walikwambia kuna dawa hii inaongeza makali. Bado wapi? Katika kuwaza, katika kutembea, katika kushirikiana ndugu, wapi? Tengeneza tu ulingane na vile Mungu anataka. Thamani yako iko pale pale, hakuna wa kuiondoa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna jamaa mmoja alikuwa mikopo haitajirishi, kibaya ni dhambi. Kibaya ni dhambi. Mwambie jirani, uchawi ni dhambi. Mwambie mchawi ni dhambi. Anayekuloga ni dhambi. Hakuna kukuloga. Hakuna. Nikaloga na shangazi ndio maana niko hivi. Hamna. Shangazi hawezi kukuloga wewe uliokoka. Nisikilizeni mimi. Tungekuwa tunalogwa tungeona Balaamu akiwaloga Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hesabu 23 mstari wa 23 anasema hakika hapana uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Maana wa Mungu alogwi. Kinachokuloga wewe ni kutamani vya wenzako. Ishi katika uhalisia wako. Nisikilizeni sana. Haya maarifa ninayokupa ya kuto kukopa ni maarifa kweli. Acha wakope wakaushe hizo damu zao, wewe zako baki nazo, usikaushe hata damu yako moja. Kuna saa ambayo watakuja kwako kutamani damu zako, hali zao washazikopa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa nakwambia kabisa, kopa ukaushe damu, naona kubali. Sasa zikikauka utaanza kuangalia, mbona Daudi bado hazijakauka? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Usikubali mikopo. Mungu ndicho alichonituma. Sasa kama niko naongeza ongeza ni yangu, lakini kitu Mungu analisema, na kama una ndugu kamwambie, atakuwa mtumwa hata kama anafanya kazi ngumu mpaka anakufa. Juzi nilikuwa nasikiliza mtu mmoja, mtumwa wa madeni, sahau kufanikiwa, kwa sababu hata siku kusema nijipambanue, nilime mpunga wangu au mahindi yangu nivune, nipate hela yangu, niingie kwenye biashara. Hiyo biashara utaishia kulipia fremu, itaweka tu historia kwamba na mimi niliwahi kuwa na fremu. Hakuna utakachozalisha, utasikia fyu, afu akili inakwambia sasa kakope sasa mtaji ujazie huu, bado ile ile roho inakutafuta. Kakope.
Sasa mimi sitaki kukopa tena. Sitaki kukopa tena, utafunga na utakuwa maskini milele. Mpaka ukubali uende ukakope. Ukikopa ukiweka, unaona kama duka linashamiri. Nashika mapigo ya moyo. Alafu leo unaona akope tena. Maana mapigo ya moyo kwa nini? Uko unarudisha hela yako. Utakuwa mtumwa milele. Kuna watu wana maduka Kariakoo ni watumwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yuko muhindi mmoja alikuwa ni
ATOC means All Times Outreach and Training Church. Church. Church.